Hey, mambo vipi tena mtazamaji wetu Fahamu Zaidi Online. Kimya cha muda mrefu sana, karibia takriban mwezi mzima, ilikuwa ni kwa ajili ya kuandaa mambo mazuri zaidi kwa ajili ya kuja kuleta vipindi hapa mkaweza kuelewa vizuri. Leo tutaenda kuangalia video ambayo ilikuwa ikionyesha jinsi ambavyo Artemis 1 ilivyopanda kwenda katika anga za mbali kuelekea katika safari yake ya mwezini, ikiwa hizi ni mission za kuelekea katika mwezi kwenda kuchunguza na kuandaa mazingira jinsi ambavyo binadamu wataweza kutengeneza vituo vya kisayansi kule katika mwezi ambao unaizunguka dunia. Haya yote unaenda kuyapata hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Mimi nikiwa mtayarishaji wako naitwa Ezra Robert. Kama ndo mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, tafadhali bonyeza neno subscribe, maneno mekundu chini ya video, kisha utajiunga pamoja na sisi hapo kwa kulike na kucomment. Hakikisha ile alama ya kengele usiiache ili uweze kupata taarifa pindi ambapo tuna upload video mpya kila siku hapa hapa. Na hapa hii itakuwa ni real camera, kamera ambayo iliweza kufungwa katika booster ambayo ilikuwa ikielekea na hiyo rocket yenye nguvu zaidi kuwahi kutengenezwa duniani kurusha chombo cha Artemis 1 baada ya kipindi kile cha Apollo. Nishaeleza vipindi hivi nyuma, na hapa ni kwenda kuona tu jinsi ambavyo ilikuwa ikifanya separation, yani kuachana, jinsi zile booster zinavyotoka, jinsi ambavyo ile engine inavyobakia na kubakisha ile engine ambayo inaipeleka kile chombo moja kwa moja katika safari ya kuelekea katika mwezi. Na hapo unaenda kuvitazama vyote hapa hapa, na endelea kubaki na sisi, na hakika utaenda kufurahia na kupata vitu vingi ambavyo vinahitajika uweze kuvifahamu hapa hapa Fahamu Zaidi Online. Tazama video hiyo jinsi ambavyo ilivyokuwa.
Naam, mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, kwa majina naitwa Ezra Robert na mimi ni ambaye nakuletea taarifa za kuifahamu dunia yako au kupata elimu ya dunia au ya unajimu tunaiita kwa lugha ya Kiswahili. Na hapo utapata kujifunza mambo mengi sana kuhusu dunia yetu, sayari zetu, pamoja na ulinzi wa maliasili, pamoja na kuitunza dunia yetu.